Jana ilikuwa kwenye saa 3 tulikuwa tuko ndani tumelala na mwanangu. Kidogo tukaona maji yameingia ndani ya mafuriko mengi. Nikaanza kupiga kelele, watu wakaja. Kuja watu pale wakawa wanamwokoa mtoto. Napiga, huu mtoto wangu jamani anaelea na maji, vitu vimeshaelea vyote, kuanzia godoro kila kitu, nguo zote zimetolewa nje. Nikaanza kupiga huku, nisaidieni mtoto wangu jamani, nakufa na mtoto, nakufa na mtoto. Watu waje wakamchukua, akaitwa Omari, akaja akamchukua mtoto, maji akamfika shingoni Omari. Omari akaruka mtoto kichwani, akamrushia juu ya bati. Mtoto akawa amekaa juu ya bati, mvua yote ikawa imemuishia. Alivomshusha mtoto na mimi akawa amekuja kunichukua, akanirusha kwenye ukuta wa pili. Ndio sasa hivi nimeenda kumchukua mtoto, kwa amechukuliwa kule ofisini, ndio nimeenda kumchukua sasa hivi mtoto wangu, lakini ameanza kukohoa, maana alikunywa maji machafu kitandani, magodoro aliloana, kila kitu ameloana na nguo, kila kitu imeloana.
Ni sekunde maji yanaingia kidogo, tayari maji yameshakuwa mengi, ni kumejaa.
Shingoni haya
Yaani hakuna kitu unachoweza kutoa wala kufanya nini, ni kukimbia tu na kubaki mnaangalia kwa dirishani kwamba maji yamefika wapi.
yametoka juu huko kona yetu zaidi, yakawa yanateremka kuja huku.
Yaani
Unajua mvua iliyonyesha ni ya kawaida mno, tofauti na mvua iliyonyesha juzi.
mvua ya kawaida sana, hata sio kubwa, ilionyesha juzi usiku.
Juzi mvua ilinyesha kubwa kuliko hii ya jana, lakini haya maji ni kama yametoka mahali kuja hapa, sio kwamba yamesababishwa na mvua yote.
Mkondo. Wanasema daraja liliziba.
Mimi naitwa Gladys Gideon, naishi hapa. Mvua ilianza kwenye mida ya saa moja moja hivi inaenda saa 2. Kwa hiyo maji yakawa yameanza kuingia kidogo kidogo kama unavyoona hapa hivi. Baada ya muda tukashangaa maji kama vile yanazidi. Maji yakawa ni machafu alafu ni mengi. Kwa hiyo yakaja huko ndani, ikabidi sisi tukimbie tuache kila kitu tukaenda kupanda kule juu sheli kwa ajili ya kujinusuru. Kwa hiyo mvua ikawa imenyesha kwa muda mrefu sana. Kilichotokea ukuta ulipovunjika ndo yale maji yakawa yametoka, at least kidogo na huko ndani kukawa kumekuwa na nafuu, lakini kila kitu kimeloana. Mwenyewe ilibidi nikalale kwa rafiki yangu ndo nafika, kwa hiyo ndo nataka nijue sasa nini ambacho kitaendelea, ama labda serikali itafanyaje ama itatusaidia vipi.
Angalia namna ilivyo huku dukani nini, hardware zangu store, mali zenyewe nikipiga mahesabu haraka haraka sio chini karibu ya milioni 200, sio chini ya milioni 200 na kwa kukisia kwa haraka haraka, maana mali zilizoko ndani ni semi za simenti, kuna mabodi, vitu vingi mbalimbali viko humo ndani ya store. Hakuna msaada wowote wala msaada wowote wa serikali wala askari yoyote, hakuna mtu aliyeonekana. Ni saa hizi asubuhi ndio tunashangaa unamuona mmoja mmoja, lakini hakuna kinachoendelea. Ukiwauliza wanasema wako nini sijui wanakula idipili. Idipili, askari ana idipili. Hakuna msaada wowote uliopatikana kwa kweli. Sio pembezoni mwa mto. Mto uko mbali mbali sana. Sasa sijui kama mto uliziba maji yakafurika kuja huku, hatuelewi. Maana haijawahi kutokea tangu tumeanza kuishi hapa Kisongo. Yaani hii ni mara ya kwanza, ni tukio la mara ya kwanza uharibifu wa namna hii.
Mvua ilivyoanza mimi nilikuwa kule ndani kwangu chumbani nimepumzika. Wakati natoka nakuta maji yanaingia tu mlangoni na milango imejibana, nikashindwa kuja kuwaokoa watoto wangu. Kwa watoto walikuwa huku jikoni na maji yalifika kama hivi mnavyoona. Kwa neema ya Mungu kitanda kikawa kimenyanyuliwa juu hivi kinaelea. Kwa hiyo watoto ndo wakanusurika. Licha ya kuwa wamenusurika na kifo, lakini huyo msichana wangu wa kazi anaitwa Reihana Albert ndo aliweza kuzimia na akaweza kukimbizwa hospitali gorofani, lakini ilishindikana, kabebwa na ambulance hadi Mount Meru na akakimbizwa chumba cha ICU.
Tumepata majanga ya mafuriko, tumepata uharibifu mkubwa sana. Simenti siwezi kadiria ni ngapi, lakini kwenye simenti karibia 700 800 takuwa zimeenda na maji, na kuna hasara kama mnavyoangalia ndani, mabodi, vitu vingi sana. Ukizunguka hii godown, na kuna store ya pili iko upande wa pili pia maji yameingia mengi. Ni kitu ambacho hatukutarajia, maana haijawahi kutokea. Ikatokea kwamba maji yakatoka upande wa kule chini yakapanda kule juu, huku juu, lakini imetokea. Tunamshukuru Mungu kwa sababu tupo wazima, hatuna maafa mengine ya binadamu, labda kuna binadamu aliyopotea hatujajua, lakini hasara ni kubwa sana. Tunaomba serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na Mama Samia itusaidie, kwa sababu nafikiri hili jambo limetupata, pengine labda ni kwa mapenzi ya Mungu, lakini pia miundombinu ni mibovu.
Jana jioni majira ya saa 2 nikiwa naelekea nyumbani, nilifika njia ya panda kwenda nyumbani karibu na ofisi za kijiji. Wakati tunakwenda, ghafla maji yakaja kwa kasi Baada nadhani daraja kuziba, ilituzidi nguvu, gari kazima na sisi katutoa nje kupitia mlango nani dirisha la upande wa dereva, tukasombwa na maji yapata kama mita 800 kutoka hapa. Tukiwa tunaomba msaada, hakuna msaada aina yote, na maji yanazidi kuongezeka, kimo kinataka kutuziba mdomo, lakini imekuwa ikituangusha na kutunyanyua, nguka na kunyanyuka. Ndipo tulipokaribia karibu na lile korongo kubwa, tukapata mti, mwenzangu nilikuwa naye akajishika na mnyaa, na mimi nikaenda kujishika kwenye mti wa miba mkavu ambao uko karibu na ile korongo lile kubwa. Tulikaa almost masaa mawili maji yalivyokuja kupungua, lakini kabla maji hayajapungua, mwananchi mwingine tena ambaye anaitwa Pabli Moses Singoyan naye akawa anazolewa na maji, akapiga kelele, nikamwambia njoo huku, ndio akaja akanishika kiuno, tukaning'inia kwenye maji hayo mpaka yalivyokuja kupungua. Vijana waliokuwa pembeni mwa barabara wakaja kutuokoa kwa kutuvuta. Kazi kubwa ni watu wa TANROADS kuzibua ili daraja ambalo limezibwa na maji. Haijawahi kutokea kuwa na maji yanayopita juu ya hiyo eneo hili. Jana kutokana baada ya kuleta miti na kuziba ile midomo ya daraja, ndio kilichosababisha maji yakakosa uelekeo akaja upande.